Tupo na Mikoi Kisugu maeneo ya Clock Tower hapa, maeneo ya kujidai ya Mikoi Kisugu. Tumekuja kuangazia mchezaji wa jana ambaye ametambulishwa na Simba, kiungo namba 8 wa Taifa Stars, sio mwingine ni Morris Abraham. Tutaenda kumaliza na Semfuko Hussein, mtoto wa mama wanakuambia. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na afya njema siku ya Ijumaa leo.
Wema kabisa.
Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kama kawaida, ambayo kwa sababu tunajua yeye ndio kila kitu. Najua kwa mwanadamu msingi mzuri ni afya.
Ndio.
Leo hii kuna wenzetu wamepata mitihani. Hata ukimwambia bwana hapa futi moja nyanyuka uweze kuchukua milioni 20 anashindwa kunyanyuka kwa sababu ya afya. Kwa hiyo sisi mizari tumeamka tukiwa na afya njema, ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema.
Kutupa afya njema. Jana mmeshusha chuma kingine. Morris Abraham Mtanzania huyu. Wengi wanasema ni mchezaji mzuri, lakini ulindaji wa wachezaji umekuwa changamoto. Wanaona kama kijana anaenda kupotea kama ilivyokuwa kwa Omari Omari.
Ya kwanza mimi najua mchezaji anajilinda mwenyewe. Moja, kujilinda mwenyewe mchezaji kuwa ni nidhamu na kazi na utaratibu ule ambao mwenyewe amejipangia. Yeye mwenyewe akiamini kwamba football ndo kazi yake, akiamini kwamba anahitaji kucheza mpira ili Simba iwe njia ya kwenda kwengine zaidi, maana yake lazima atajituma na lazima atajilinda kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nipende kuwahusia vijana hawa, mpira ni kazi kama kazi nyingine, lakini moja ya jambo ambalo kubwa linatakiwa kwenye football ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu kwenye mpira vizuri, mimi nafikiri utaishi maisha mazuri kwenye football. Wako wachezaji ambao ninaweza kuwatolea mifano.
Ndio.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Juma K. Juma. Amecheza katika kiwango kikubwa sana, lakini moja ya sifa ya Juma K. Juma alikuwa nidhamu. Leo watu wengi hawajui kwa nini wachezaji wa Kitanzania wanapotea, hususan wanapokuja kucheza kwenye timu kubwa.
Naam.
Niseme tu jambo moja ambalo mimi ninalofahamu. Kuna baadhi ya vijana wanasahau majukumu yao pindi endapo wanapokuja kwenye timu kubwa hizi.
Kuna sababu ya viji, kuna sababu?
Wanasahau majukumu yao pindi wanapokuja kwenye timu kubwa. Moja, kwa nini wanasahau majukumu yao? Yale maisha ambayo walikuwa wanaishi kwenye timu ambako walikotoka na haya maisha ambayo wanakuja kukutana nayo kwenye timu kubwa yanakuwa maisha mawili tofauti.
Ndio. Ndio.
Leo hii nitoe mfano, mchezaji anaweza akacheza timu moja labda ya mkoani, timu ndogo.
Ndio.
Sio umeona vizuri? Usafiri wake inawezekana ikawa kuungaunga mpaka anafika kwenye kituo. Hoteli aliyokuwa anakaa labda Kimagumasha au pengine akae hoteli, kula mchana wanakula kwa mama niwekee. Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Wanapotaka kwenda kula, meneja anapanga foreni mchezaji au anamfuata chumbani kwake, kila mmoja anampa shilingi 2500 au 3000. Anaambiwa kabisa hiyo kula pamoja na nini? Na maji.
Na maji.
Kwa hiyo maisha haya ni maisha mengine. Pindi endapo sasa anapotoka anakuja timu kubwa kama Simba,
Ndio.
anakuta tofauti na maisha yale ambayo yaliyotoka. Kwa mchezaji asiyejitambua anajiachia kwa sababu anakuta maisha ya kurelax, maisha mazuri tofauti ambako alikotoka. Kama maisha ambayo alizoea ya kupewa 2500, anakuja kwenye maisha ya buffet.
Oh.
Anakuja kwenye hoteli ya nyota 5 expensive. Muda wote akimaliza buffet anakwenda kwenye swimming pool, anafanyaje? Anaoga. Kwa hiyo endapo kama unapata mchezaji hajitambui, maana yake anasahau majukumu yake.
Ndio.
Kwa hiyo leo umezungumzia Morris Abraham, midfield fundi. Mimi yule namuita Luis Miquissone, New Luis Miquissone,
Luisi mmemrudisha.
Simba Sports. Morris Abraham ni kijana wa Kitanzania.
Ndio.
Mimi niwe mkweli, mara ya kwanza nimeanza kumtambua Morris Abraham nchi ya Morocco, kwenye jimbo moja linaloitwa Marrakesh. National team ilipokwenda kucheza ina qualify kwenda kucheza mashindano ya AFCON 2023 tuliocheza wapi? Ivory Coast.
Ndio.
Kama kumbukumbu yangu itakaa sawa, ndio kijana ambaye alitufungia goli kwenye timu ya taifa. Mimi sasa nikaanza kusema kumbe tuna mtu ambaye ana uwezo mkubwa kucheza mpira kama huu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kijana mzuri, ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa, naamini atakuja kuongeza kitu kwenye Simba.
Na atakuja kuongeza kitu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze sana kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Imekwenda kufanya usajili sahihi, imekwenda kumsajili kijana Tanzania katika wakati sahihi, na ninaamini kwa uwezo wa Abraham Morris atakuja kuisaidia sana Simba.
Atakuja kuisaidia sana.
Na amekwenda kwenye nchi tofauti kucheza mpira, lakini kuna maswali wengi watajiuliza, kwa nini amecheza Cyprus huko asilende mbele zaidi akarudi Simba Sports? Ndio hayo ambayo nimezungumza kama awali.
Ndio.
Wako wachezaji ambao wana focus kwenda mbele zaidi kwamba hela nitaikuta mbele, lakini kuna mwingine anasema hata kabla ya kufikiria mbele, ngoja nichukue kwanza hii ambayo unafanyaje iliyopo hivi sasa hivi. Lakini ukisoma historia yake vizuri, Abraham amepita kwenye mikono salama kwenye football. Ni mchezaji ambaye ana ukaribu mzuri kabisa na Mbwana Ali Samatta. Kwa lugha mjini tunaweza tukasema ni kijana wa Mbwana Ali Samatta. Amepata malezi sahihi kutoka katika vituo vya kulelea vipaji. Kwa hiyo kwangu moja la midfield ambaye kuna kitu kikubwa atakaongeza. Na huyu mchezaji asilimia kubwa amedumu kwenye national team.
Ndio.
Ukiachilia yule kocha ambaye mbadala baada ya kuacha ndio anakuja nani? Ahmed Morocco, alimjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Hata Ahmed Morocco naye alimjumuisha mwaka jana kwenye kikosi chetu. Isipokuwa kwa sababu kipindi hiki alishindwa kuwa na timu ya kucheza, na ndio maana mimi naamini kwamba hakupata nafasi ya kutumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini na imani naye kwa sababu ana uwezo mkubwa, inshallah tuendelee kumwombea, atakuja kutekeleza majukumu yake na atatusaidia sana Simba Sports.
Atawasaidia sana Simba Sports.
Yes, yes.
Vijana wanamzungumza sana, wanasema huenda amekuja huyu baada ya kumkosa yule kijana wa Azam, namzungumzia Faisal Salum, ndio maana mmemleta mbadala wake huyu, kwa sababu uchezaji wake kidogo unafanana na Faisal.
Unajua bwana, swala la Faisal Salum umekuwa ni mwimbo sana wa kuimbwa kila mmoja. Lakini mimi ninachojua, ninaendelea kusema ninachokisema. Naamini kwamba Faisal Salum bado ni mchezaji wa Azam Football Club. Hilo mimi naamini.
Unaamini hivyo. Lakini matarajio yako?
Na siamini Simba Sports kama umekamilisha taratibu za usajili kwa 100% kwa Faisal Salum. Ila nakiri kwa ulimi wangu, natamka kwa mdomo, moja katika midfield ambao mimi wananivutia kuziona zinakwenda kucheza Simba Sports, Faisal Salum, Feitoto.
Moja kati yao kuvutia.
Na hii sio mimi tu, Afrika nzima hakuna shabiki asiyependa kumuona Faisal Salum anakwenda kutoa huduma katika timu ambayo anayoipenda. Siku moja niliwahi kupata bahati kuzungumza na Faisal Salum Feitoto.
Ndio.
Tulizungumza mambo mengi tu, lakini moja nikamwambia katika dua ambalo mimi Faisal ninaomba, kabla hujaondoka katika hii dunia wala kustaafu kwenye kucheza football, ningetamani siku moja uitumikie Simba Sports. Kikubwa aliniambia inshallah brother, niombee dua.
Akakwambia umuombee dua.
Kikubwa alisema inshallah, Mungu ikimpendeza endelea kuniombea dua, iko siku moja tutajumuika. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku ambayo haina jina, upo wakati naamini utatimia.
Na
Faisal Salum Feitoto atakuja kuwatumikia Simba Sports kwa matakwa yangu, lakini yes.
atakuja kuwatumikia Simba kwa matakwa yako. Mbona umezingatia sana hapo?
Lazima nizingatie kwa sababu kuna watu wengine wanakunukuu vibaya. Kuna watu wengine wanasema Kisugu kasema Faisal kasajiliwa Simba. No. Faisal Salum ni mchezaji halali wa Azam Football Club. Lakini nami namtamani kuja kuitumikia nini? Simba. Si mimi tu, wana Simba tunamtamani kumwona Faisal Salum anakuja kuitumikia Simba.
Unamtamani. Tena.
Leo hii example, mfano, winga anachukua yule Msauzi Afrika, anamuita nani yule? Ah, basi mwacha.
Amen.
We shida yako hiyo sasa tachi. We mimi nakutega nataka kuingia. Sasa winga baki huko huko ni yule yule tu.
Kwani unajua nani kwa nataka nimtaje?
Ah, nimesema winga baki ni yule yule tu.
Elie Mpanzu.
Alafu kulia unamweka Elie Mpanzu. Tisa hapo unamweka Soa. Nyuma ya Soa unamweka nani? Faisal Salum.
Kwani sio Kibu Dennis unamsemea?
Nasema hivi, ndio nikasema hiyo winga.
Hiyo Kibu Denis yao. Tatizo lako nayo umenikatisha.
Moja katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu avipe maisha marefu, Mohamed Dewji maarufu Mo.
Ah, okay.
Moja katika viumbe ambavyo Mungu ampe maisha marefu, Joel Rwegasila, moja ma CEO wa Jayrutty. Wanafanya kazi nzuri.
Wanafanya kazi nzuri sana.
Mimi naamini
Watu wamebadilika.
nijuavyo, leo saa 3 Tanzania inakwenda kusimama.
Inakusimama.
Na ukitaka kuamini hilo, weka mzigo kwenye app, kwenye simu yako. Saa 3 kamili nenda kafungue kwenye app ya Simba. Vyuma vinashuka.
Au ndio yule captain?
Sasa hivi inafika mahala wachezaji kwenye timu ya taifa wana mimi nataka kwenda Misri wenyewe. Ubora huu haukuja bahati mbaya Simba Sports. Ubora huu umekuja kwa makusudio ambayo moja mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba anautengeneza. Lakini oni yangu ndogo tu, maoni yangu na maombi yangu haya kwa unyenyekevu na magoti napiga kwenda kwa CEO wa Jayrutty Joel Rwegasila, tunahitaji jezi mapema wana Simba.
Unahitaji?
Jezi mapema wana Simba.
Ah, okay, na utambulisho uwe mapema.
Leo hii asubuhi nimepata simu tatu. Simu moja kutoka hapa hapa Dar es Salaam kwa mama yangu yule anapatikana DMI.
Ah, Doris yule. Doris.
Ananiambia Kisugu, wasiliana na Joel Rwegasila, nahitaji jezi na wewe Kisugu jezi nitakunu. Yaani mama
Anakwambia na wewe Kisugu, jezi nitakununulia.
ananiambia na wewe jezi nitakununulia.
Ah, jezi za safari nasikia kama laki hivi.
Mama Doris wa DMI amesema, amenipigia simu leo mapema. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri aliniambia njoo mapema nikupe hela, nikamwambia tusubiri muda mama ukifika. Lakini wakati Mama Doris anakata, rais wa Dodoma Juma Katengo anaambia bwana, nasikia jezi zimeshatoka, namwambia bado. Alafu kuna mtu mmoja akanipigia simu, anajiita Mang'ati huko, sijui yuko Arusha, sijui yuko sehemu gani huko, Babati huko. Kwa hiyo nimwambie Joel Rwegasila,
Jezi mnataka mapema.
tunahitaji kuona jezi mapema
Ah. Okay.
ili kuhakikisha wana Simba wanapata jezi. Mimi sina shaka na kampuni ya Jayrutty. Sina mashaka nayo kampuni ya Jayrutty. Mimi naamini kila jambo litakwenda kwa wakati. Niwaambie wana Simba wawe wavumilivu, watakuja kuvaa jezi zilizokuwa bora. Timu bora lazima iwe na jezi bora. Kuna mwamba mmoja bwana, simtaji jina, mtu wa Dar es Salaam Young Africans, naye anataka jezi.
Ndio. Naye anataka jezi.
Dereva bodaboda anapatikana maeneo ya Clock Tower haya.
Akutonye ili mradi wenzake wasimshtukie.
Anaambia Kisugu, ukinitaja jina jamaa watanifuata. Nataka mbili, moja ya kwake, moja ya shemeji.
Kwamba kanama mazima.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, usajili unaofanywa Simba una malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuhakikisha tunarejesha mataji yote yaliyopotea Msimbazi. Lengo la pili ni kuhakikisha tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ah, wanakwambia hapa mzee Ima anakwambia hapa iwe ndoto tu kwenu.
Na inawezekana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, inawezekana tunasajili wachezaji bora. Lakini sababu ya pili, tuna mwalimu bora. Mwalimu ambaye hakuna mwanadamu yote duniani anaweza kupinga, ndio mwalimu bora kwenye ligi ya NBC.
Fadlu Davids yaona
Amepewa wachezaji 13 wapya. Amekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Amepewa wachezaji 13 wapya. Ameshika nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Tena nafasi ya pili yenyewe mipango ya futi kafuti kafuti imekuwa mingi, lakini mwamba alikuwa anakwenda kuchukua ubingwa.
Ah, kocha huyo.
Rwegasila, andaa jezi mapema, Simba tunazisubiri Simba Day.
Bwana Kisugu, Semfuko mtoto wa mama jana wamemtambulisha. Sasa hivi usajili ni kocha mwenyewe anaona na anakonfirm kwamba huyu anamtaka. Kwa Semfuko ameona nini? Mchezaji mzawa wa Tanzania na ametoka Coastal Union, amerudi tena Coast pale. Semfuko unaona ni kiungo naye. Vipi hapa vita ya viungo itakuwa, mbona anajaza sana viungo safari hii?
Unajua kuna muda mimi nilikuwa siamini kwamba ndoto kuna muda mwingine zinakuwa za kweli. Nilizipa nafasi nyingi sana ndoto kwa ambavyo hazina ukweli. Kumbe nilichokuwa nafikiria sicho. Kuna muda mwingine ndoto zinakuwa za kweli. Mimi siku moja nikawa nimelala naota, huyu Semfuko kwa nini aje kuchezea Simba?
Kwamba wewe ulikuwa unaota naye ulikuwa unaomba dua Semfuko aje Simba.
Sasa nikajua labda mimi naota tu. Kumbe ndoto yangu nilokuwa naota sasa imeweza kuwa kweli. Moja katika viungo maridhawa kwenye taifa la Mama Samia, ndani kwenye ligi NBC, unapokosa kumtaja Semfuko maana yake unakuwa sio mtu wa mpira. Ni kijana mdogo, ana umri mdogo, lakini ana uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu kwenye pichi. Ila namwambia Semfuko yeye ni kiungo bora, anakuja kwenye timu bora, lazima aje kuonyesha ubora wake.
Okay. Asilimia kama ulivyosema mara ya kwanza.
Moja midfield ambao mimi binafsi wananivutia. Siku moja nilikaa na mchambuzi mmoja nguri sana anaitwa Chazi Abel. Hapa kushoto akakaa mtu mmoja mnafiki mnafiki anaitwa Abdul Mkenge. Tuko pale KMC. Chazi Abeli akawa ananipa madini kwa namna ambavyo viungo waliokuwa bora wazawa ndani ya Tanzania. Alinisabia watu wawili. Mmoja akanambia Ali Yusuf Kagoma, lakini mbili akanambia Semfuko. Mimi nikakaa nikasema huyu Chazi yuko vizuri, yuko sawa sawa. Leo nakuja ku approve maneno yake. Kwa hiyo Chazi baada ya kuyaona, Fadlu Davids baada ya kumuonyesha kidole, nikasema huyu Chazi Abeli mwamba.
Ila yule mnafiki. Akasema yule jau.
Mkenge nikasema ndo wale wale wafuti kafuti kafuti. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kamati ya usajili. Niseme tu ukweli. Wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Kazi yetu kubwa ni kutoa support kwa kamati ili kuona namna ambavyo inafanya kazi yake kwa uhuru mkubwa. Lakini ubora wa kamati hii, ubora wa kamati hii ni kwenda kutekeleza matakwa ya technical bench. Yako maneno mengi yatasemwa, ziko historia nyingi zitazungumzwa, lakini ukweli utabaki huko. Kwa kumalizia tu, kwa umuhimu mkubwa, na hili watu watashangaa kwa nini Kisugu nalizungumza mara kwa mara.
Ndio.
Ziko athari ambazo wanasimba zimetukuta huko nyuma kuhusu jezi.
Mafeki hao.
Tunachohitaji kuona jezi tunazipata kwa muda mwafaka. CPA, CEO, mtendaji mkuu wa Jerot, Mheshimiwa Rwegasila, tunakuomba wana Simba, tuko chini ya miguu yako, jezi tuzipate kwa wakati.
Jezi
tuzipate kwa wakati. Mama Doris Waide Mwaya amenipa ofa, lakini rais wa Dodoma Bwana Juma Katengo naye amenipa ofa. Kikubwa nakuomba sana CPA Rwegasila, naamini jambo liko katika uwezo wako na taarifa ambazo ninazo.
Taarifa.
Gani?
Hazina mashaka. Mzigo umefika.
Mzigo?
Umefika.
Uko kwenye container.
Mzigo umefika. Mzigo umefika.
Unatoka Ulaya safari hiyo au Faransa?
Italy.
Itoka Italy.
Yes. Diadora. Hatari. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri unaifanya.
Shukrani sana.